Vipi, kwani shida nini?
Bwana niache. Nini kwani? Shangazi. Shangazi amefanyaje? Shangazi ananizalimisha. Shangazi anakuzalishaje vitu ambavyo huvitaki? Shangazi.
Salima, kukimbia kwako ndo shughuli yako. Hivi wewe atakusaidia nini? Sikiza Salima, hivi vitu havikimbiliki.
Shangazi.
Alafu wewe, kumbe wewe ndio matatizo yangu yote nataka niyafanye. Wewe ndio kizuizi changu. Sifanyi mambo yangu. Nataka kuyafanya. Kile nikifanya naona unanizuia. Sasa nisikilize tena, nisikilize kwa makini. Kitu nitakukifanya iko hautasahau maishani kwako yote duniani. Afu wewe.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Vipi hali?
Safi.
Mzima?
Mzima. Mashallah. Asalamu alaykum.
Waalaikum salam.
Bila shaka yule nilomuona kule na huyu nilomuona hapa sasa hivi, mioyo yao naona inaendana kabisa, inaongea, ila sidhani kama watafika mbali, maana watakutana na changamoto kubwa sana. Ila ngoja nione kama nitaweza kuwasaidia. Hii dunia Mungu kaiumba vizuri sana, kaiboresha vizuri sana, kaiumba kwa mapenzi yake yote, lakini binadamu wanaoishi katika huu ulimwengu ndio wanaoiharibu hii dunia.
Hapa ndio sehemu ambayo huwa panakuja kupumzika. Sasa nikitoka kwenye matembezi nakuja kula matunda hapa.
Kwa hiyo unataka kuniambia hiki ndio kijiwe chako?
Ndio, kwa sababu nikitoka kwenye mizunguko lazima nipumzike hapa.
Basi sawa. Hata hivyo mi nimefurahi sana, maana hasa hili tunda pia mi napenda sana.
Hakika wewe ni mzuri.
Ni mwanamke ambaye unavutia kila mara napokuwa na wewe. Ni mwanamke unaosababisha mimi nishindwe kulala kwa sababu yako hata nikiwa mbali. Hakika wewe ni mrembo.
Kumbe upo huko.
Nipo huku.
Shangazi, nilikuwa na mazungumzo na wewe samani, lakini kama inawezekana tukae pembeni tuzungumze.
Ah, haina shida. Kachukua vigoda, uko kule.
Sawa. Shangazi, mimi hayo masuala ya kukabidhiana mzigo ya shiriki mimi ambayo mimi siyataki.
We mtoto we, shika adabu yako. Hii ni mikoba toka kitovu cha babu zetu zamani. Na tumekaa tumeangalia tukuchague nani, ni wewe umechaguliwa. Na hiyo kinga zako wewe baadaye. Si kusema hii kitu hiki nitakufanyia kibaya, utamuua huyu, utamuua huyu. Aka! Popote unapoenda.
Alafu kwa nini haya matunda ukiwa unakuja nyumbani, kwa nini usio unabeba?
Watu wanasema nikishiba mimi, sasa wameshiba wewe.
Lakini shangazi, kwa nini tusimtegemee Mwenyezi Mungu kwa kila jambo? Maana Mungu yeye ndo anaipanga kila kitu.
Wewe Mungu unamjua? Uliwahi kumuona Mungu? Hiyo ni kinga yako wewe. Popote unapoenda ni kinga yako wewe, inakulinda. Ukitoka hapa, ukienda Dar es Salaam, ukienda wapi? Ukienda Zanzibar. Sawa mwanangu? Na kushangaa unaogopa. Unaogopa kitu gani?
Kwani hiyo mizigo haizuru?
Mwanangu, haizuru kitu chochote kabisa. Utakuwa na nguvu na afya, kila kitu. Tena safi kabisa. Wewe niamini mimi shangazi yako. Siwezi kukupa kitu kibaya. Sawa mwanangu?
Kubwa maadui, umemwelekeza mwanao na yale maneno niliyokuambia.
Hapana mkuu. Sijamwambia.
Mwambie huyo mwanao hasiambiwe na mwanaume mara tatu neno na kupenda. Iwe kwa bahati mbaya, haambiwe mara moja tu.
Sawa mkuu. Nimekuelewa, nitafanya yote ulioniambia.
Nimetoka kuachana naye jana. Nimekuta message za mshikaji akiwa anaandikiwa mambo ya mapenzi tu. Ina maana ninapotoka mimi kumbe huwa wanakutana. Nikachukua namba ya mshikaji nikampigia. Amenieleza kila kitu. Ananiambia kwa kutokana wewe ni mwanaume mwenzangu, siwezi kukuficha kila kitu. Yeye alimdanganya mshikaji kwamba anakaa kwa dada yake na hana mwanaume. Kwa hiyo kwa kifupi ni kwamba mara kwa mara huwa anakutana na mshikaji. Kwa hiyo nikaona siwezi nikawa napalilia kitu kisichokuwa na faida.
Ila sikiliza nikwambie, usikate tamaa juu ya hili. Amini Mwenyezi Mungu atakujalia, kwani kuondoka kwake sio sababu ya wewe kukata tamaa kutokuoa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salaam, vipi hali?
Nimekuelewa. Sawa, nashukuru kama umenielewa.
Kama hivyo nilivyokuambia ndugu yangu, maisha ndio yalivyo. Usitegemee oe oe. Vipi tena, kumbe haukuwa na mimi?
Bwana, yani baada ya kumuona tu huyo binti hapa anapita, nimeshangaa mapigo ya moyo ghafla yamepiga. Na hili tukio lililotokea leo alijawahi kunitokea hata siku moja. Nahisi kabisa kumpenda yule binti, na sio nahisi, yule binti mimi namhitaji. Hivi wewe unapajua wapi anapoishi yule binti?
Ndugu yangu, hebu kuwa na akili. Usipende kukurupuka kurupuka. Usipende kuona kila kitu kinachopita basi ukakitamani kwa wakati huo. Wengine sio watu. Kama huyu ninavyokuambia, huyu binti familia yao ni yani ni wachawi kufa. Hasa kuna shangazi yake huyo ni hatari.
Kuna Mungu.
Huyo Mwenyezi Mungu yeye ndo anaomiliki viumbe vya duniani na hela pia. Na hii dunia yote yeye ndo anaiendesha. Achana na hizo habari. Amini Mwenyezi Mungu yupo. Hapo penyewe ulipo, kila siku inawezekana unarogwa sana na watu wananuia wewe upoteze maisha. Ila Mwenyezi Mungu kama hajataka haiwezi kuwa hivyo.
Kwa hiyo nataka kuamini kwamba unamwamini sana Mungu. Ina maana kwenye vitabu naye pia huviamini, kwa sababu vitabu vimeandikwa kwamba uchawi upo na watu kila siku wanalogwa na wanakufa. Kwa hiyo wewe unasema Mungu yupo. Sawa, sina cha kuzungumza, labda tu nikwambie kitu. Ngoja tuone kama utatoboa.
Oya wewe, namkamata yule binti.
Wajue kuwa nakupenda wewe, changamoto ulizo nazo ni zangu, bila kujali ndugu zako watata. Changamoto ulizo nazo ni zangu, hiyo bila kujali ndugu zako watata.
Umeona shangazi? Shangazi wangu sio poa.
Ndio.
Shangazi mchawi vibaya ninavyokuambia. Ana mwanae mmoja huyo.
Ndio.
Kuna jamaa wangu mmoja sasa aliendaga ile kufuatilia.
Kufuatilia. Ndio.
Oh, jamaa huyo kamini mpaka leo yani kapotea, ni hajulikani. Na ndugu zake wanamtafuta.
Ana roho mbaya mwanangu.
Na kuna mshikaji mwingine hivyo hivyo alimfuata mwanae. Yule jamaa alipata ajali ya bodaboda amekatika mguu mpaka sasa hivi.
Poa.
Yaani muone hivi hivi tunakuwa
Sio poa.
Oh, poa mwanangu. Na tulimkosa jamaa juzi tukatoka kuzikwa hapa.
Ah, yule ndugu yake nani mshikaji?
Sasa alipata mwanae yule wa kike yule.
Ndio. Yao.
Sema baridi, achana naye kama vile.
Sahihi, sahihi.
Ongeeni mlikuwa mnaongea kule. Ongeeni. Mlivyokuwa mnaongea kule yote nimewasikia. Sikilizeni nyie. Hii ni mila kama mila zingine tu. Si kusema mila ndio uchawi. Alafu wewe sikiliza. Hawa ni uone mnafanya kitu chochote mimi? Anda kufanya kitu kama nimfanya kama mamako ni afuata je utaona la. Sema. Nikimfanyia kitu kibaya mamako nisikiaje? Sina mambo kama haya kwa kufanyia mtu kitu kibaya. Si mnapita oh yule mchawi yule mchawi. Uliniona siku moja kuja kuangieni. Jiangalie.
Asalamu alaykum.
Waalaikum salaam.
Wazima.
Wazima.
Dada vipi, mbona unaniangalia sana? Kuna tatizo?
Ni siku ya pili leo tunaonana. Siku ya kwanza tulivyoonana, nashangaa uliniangalia sana. Kuna sehemu nilikukwaza labda au kuna mahali uliniona?
Hapana, hujanikwaza popote na wala hujawahi kunikosea kitu chochote. Na sidhani kama kuna sehemu nyingine tofauti na pale tuishe kuonana.
Hapana.
Ila nilikutazama sana kwa sababu nilitokea tu kukupenda kwa mara ya kwanza nilipokuona. Ila kuna jambo moja tu nalokupongeza. Endelea kukaa na msimamo wako huo huo. Utafika mbali.
Msimamo gani?
Usijali. Siku na muda ukifika utaujua, wala usiwe na haraka. Ila cha kukusii, endelea kubaki na msimamo wako, wala usiyumbeyumbe. Mimi naenda kwa elimu.
Dunia sio mbaya, walimwengu ndo wabaya. Ona dunia sio mbaya, walimwengu ndo wabaya.
Abdul, Salamu alaikum. Salamu alaikum. Jamani, sinawasalimia.
Salma, sisi hatutaki mazoea na wewe. Sababu shangazi yako alitufanya kitu kimoja kibaya sana.
Kitu gani?
Haipaswi kujua.
Jamani, yashakuwa hayo.
Habari zenu? Inakuwaje? Salma. Mambo vipi?
Poa.
Da, leo Salma nimefurahi sana kukutana na wewe. Nilikuwa naomba kuna kitu nizungumze kama hautojali.
Ongea.
Muda mwingi sana Salma nakuona. Na sio pale tukiwa tunapishana. Nafsi yangu na moyo wangu unaniambia sio kweli kukukosa wewe. Mimi nilikuwa naomba tuwe wapenzi kama hautojali.
We kaka, hivi unajua mimi? Unajua familia yangu vizuri?
Salma, kuijua familia yako au kuto kuijua, hiyo sio sababu ya mimi kwenye mahusiano yangu. Sijui umenielewa. Nilikuwa tu nakuomba nipatie hii nafasi, alafu nafasi ya kuwaona familia yako au kuijua inakuja tu pale baada ya wewe na mimi kuelewana, kwa sababu mimi siwezi kuja kwenu bila kuanza kuonana na wewe. Tunapokubaliana nikija kwenu, pia hata kwa wazazi wako nakuwa napata wepesi zaidi. Au kuna kingine zaidi ya hiko?
Kaka, napenda sana uishi. Yaani sitaki kuona kabisa unapotea.
Nakuomba nipatie japo masaa machache. Hivyo vitu vingine sio vya kujali. Kama una changamoto ya aina yoyote, ni swala la kumwomba tu Mwenyezi Mungu. Mimi naamini kwa Mwenyezi Mungu hakuna kitu kinachokosekana au kinachoshindikana kwake. Salma, mimi nakuhitaji, siko tayari kukukosa.
Changamoto ulizo nazo ni zangu, bila kujali ndugu zako watata. Changamoto ulizo nazo ni
Kaka, sio wewe, ni yule. Samahani, nakuomba mara moja. Yule kule.
kukupoteza siwezi, kukupoteza siwezi.
Hongera kwa ujasiri wako. Maana kile kitu ulichokifanya leo sidhani kama kuna mtu yeyote anaweza kufanya. Japokuwa na vitisho vyote vile, lakini umeweza. Kitu kingine ambacho hujui, vile vitu ambavyo vinaongeleka kuhusiana na familia ya yule binti ni vya kweli. Lakini wewe kwa ujasiri umemfuata, umemwambia kile kitu ambacho kipo ndani ya moyo wako. Lakini unatakiwa kuwa makini. Pia nakupongeza kwa ujasiri wako, endelea na ujasiri huo huo.
Wewe ni nani? Umewezaje kupata taarifa zangu kirahisi namna hiyo? Ikiwa siku zile mimi nazungumza na yule binti nilikutana na wanaume hawa wawili, na hata hao pia kabla sijazungumza waliondoka eneo la tukio, nikabaki mimi tu na yule binti. Sasa wewe hizi taarifa umezipata wapi?
Swali zuri. Ila hupaswi kujua kwa sasa hivi. Muda ukifika utajua na utajua mimi ni nani. Kikubwa kuwa makini na uzidi sana kumuomba Mwenyezi Mungu.
Maana kile kitu kinachoongeleka sio cha uongo, ni cha kweli. Na vile vitisho alivyokupa yule binti, sio kama alikuwa anakutisha eti kwamba usimfuatilie. Ila kile kitu kipo na ni cha ukweli. Anatakiwa uwe makini. Mimi nakwenda.
Wewe binti, vizuri zaidi basi tufahamiane. Mimi nahitaji tu kukujua wewe ni nani?
Kwa sasa muda wangu wa kukaa hapo umeisha. Naondoka. Siku ikifika utanijua mimi ni nani. Na utanijua kiundani zaidi.
Kuna chuki binafsi, visa vya uchawi, haswa mapenzi.
Yule ndio mwanamke wa kuoa. Sio na shoboka shoboka na yule binti ambaye kwao ni yani ni sijui wakoje. Eti ni sawa sawa unaokota embe chini ya mchungwa. Wewe unajua kalitupa nani au kalitupa nani? Mpaka nakosea kuongea kwa sababu ya utamu ambayo yani nimeona yule binti ndio mzuri, ni binti mrembo, kila kitu anacho. Wewe unataka nini? Eh?
Punguza kulopoka mwanangu. Ulopokaji punguza.
Nalopoka tena.
Punguza ulopokaji. Unajua pale kwa ananiambia nini yule?
Babu, kila kitu lilikuwa kinaonekana. Mtoto kakuelewa, kakushobokea, kakuona wewe ni handsome. Mbona mimi nataka kuenda kanizuia? Ina maana mimi simfai. Yule ndio mwanamke anosababisha uwe na furaha, sio yule bwana. Achana na mambo hayo. Ni sawasawa shilingi nazama, meli inaelea. Ni sawasawa na yule binti ambaye unamhangaikia wewe, ambaye utakuja kuingia kwenye matatizo bila wewe kujua. Tumia akili rafiki yangu. Kila siku nakwambia mimi nalopoka leo, ila kesho utajua ulopokaji wangu na maana au hauna maana. Tuondoke.
Lengo lako ujue, na shida yako kubwa ukijua ni msambazaji wa maneno. Kwa hili hacha kwanza usijue kitu mpaka pale nitapogundua nia yake ni nini au anahitaji kitu gani.
Unafiki ni kazi kama kazi zingine, ila huu sio unafiki, ila nakwambia ukweli. Twende. Mimi ndio nalopoka leo. Kwangu mimi leo nalopoka. Ila fresh.
Mila zetu kutoka kwa mababu. Njoo, huu ni mkoba, ni mila zetu kutoka mababu. Njoo, huu ni mkoba, ni mila zetu kutoka mababu. Na ukija usije kwa kutisha, na kuomba uje kwa taratibu,
Mwenyezi Mungu. Huu ni mfereji unaopitisha maji. Na maji haya ni ya kupita tu. Hivyo basi, naomba hata zile nguvu za yule mama ziwe ni za mpito tu kama jinsi haya maji yanavyopita. Kwa maana kile kiumbe kilichokuja kina nguvu sana afu ni hatari sana. Mungu, naomba uweze kunipa uwezo niweze kumsaidia yule kijana pamoja na yule binti. Kwa maana ndoa ni nusu ya dini ambayo Mwenyezi Mungu umeiandika. Ewe Mwenyezi Mungu, nahitaji nguvu zako. Nahitaji uwezo wako ili niweze kuwasaidia hawa watu.
na kuagiza uende kwa yule kijana aache kunifuatilia binti yangu. Sawa?
Sawa mkuu, nimekusikia na nimekuelewa na nitalifanyia kazi.
Kama ukienda usipofanya vizuri, nitakutoa kutoka ulimwengu huu, hautauona tena.
Ishi ukitenda mema, kwa maana ukitenda mema Mwenyezi Mungu anakuandikia thawabu. Na pia huko nilikotoka wanaona kile unachokifanya. Hivyo basi, jitahidi kukaa katika njia iliyo bora na utende mema katika siku zako zote za uhai wako, na usije ukajaribu kutenda maovu hata siku moja. Simama katika njia iliyo bora, Mwenyezi Mungu atakusaidia, na hata kile unachokifanya utashinda kwa wepesi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Unajifanya umeweza eh? Subiri, naondoka, tarudi.
Dunia so mbaya, walimwengu ndo wabaya. Dunia so mbaya, walimwengu ndo wabaya. Hata nkisema niishi sijui nitaishi nao.
Nashukuru kwa kuja. Kwani wewe ulikuwa humu ndani?
Ndiyo, nilikuwa naleta mtoto huko.
Rafiki yangu, mimi hapa nimekuta kuna kitu kimoja nataka nikwambie, yani labda utaweza kunipa ushauri yani au wazo lolote. Mwenzako kuna mkaka ameniambia ananipenda, lakini nimejaribu kumkataa. Yaani anaonekana ni mkaka ni king'ang'anizi sana. Yaani kasimamia msimamo wake huo. Yaani sijui hata nifanyaje.
Sasa shoga yangu, kwa nini usimkubali tu? Mbona jambo rahisi sana.
Epi. Tatizo yaani sio kumkubali. Tatizo ni shangazi yangu. Maana kila ninapoingia katika mahusiano, shangazi yangu anaingilia na kuyavunja ya mahusiano. Mpaka sasa hivi ninavyokuambia, sijawahi kukutana na mwanaume yoyote.
Na uende ni bahati yako Mungu aliyokuandikia. Ile cha msingi unatakiwa umwambie ukweli kuhusu shangazi yako, ile kile kitakachompata ili asije akamlaumu mtu.
Blaza, kama nilivyokuambia, sisi hapa ni wasanii wa muziki na kuna mazingira hapa twashindwa kuyaelewa. Sasa nimejaribu kuulizia mtaani huko, wanasema kwamba wewe kidogo una uzoefu na masuala ya studio. So kwamba niseme una uzoefu na masuala ya studio kwamba si hatuna uzoefu wa kuimba, uzoefu tunao, ila masuala ya maokoto haya kukusanya kusanya tutoe video, hivyo tunaweza. Ila kinachotushinda sisi ni kujua studio, yani uzoefu wa kwenda studio ndo hatuna. Sasa tumekuja kwako hapa ili utusaidie.
Yo, unaona kama nikimkubalia huyu brother huyu dogo janja itakuwa na nini, nitapata lawama na wazazi wake kwa sababu nitakuwa yupo shuleni.
Hapana brother, mimi ndo ndoto yangu kuwa msanii. Japokuwa shule mimi hata sielewi chochote. Wazazi wangu wenyewe ndo hawataki niingie kwenye muziki, wanataka tu nipeleke shule. Mimi nishamwambia mama sielewi shule yoyote, sielewi. Brother tusaidie.
Yaani mziki hisia, kuna muda inatakiwa ufikirie, inatakiwa ujue kwamba beat, yani nyimbo hii niende na beat gani. Sasa muda wote kwa uwepo shuleni mdogo wangu.
Najua lakini ndo nataka niwe mwanamuziki. Brother tusaidie. Mimi shule kama nilivyokuambia mimi sielewi. Mimi nataka niwe kwenye muziki.
Wewe unafanya mziki gani brother?
Epi.
Nishamuelezea kila kitu kuhusu shangazi yangu, lakini mkaka ni jasiri sana. Yaani ana msimamo cha kwanza. Sijawahi kumuona mkaka kama mwenye msimamo. Yaani msimamo wake ni huo mmoja basi. Hana msimamo mwingine. Alafu Happy, yaani mwenzako hata sijielewi. Kila nikikaa yaani namwaza yeye tu huyo mkaka. Yaani katika fikra zangu yeye anakuja yeye tu. Siwezi kitu chochote zaidi ya kumwaza yeye. Yaani hata sielewi.
Huenda ndio Mungu alikushushia.
Mimi kila muziki napita nao, singeli, bongo flava na hata hip hop naweza nikagusagusa.
Na huyu hapa
Mimi singeli tu brother.
basi utanipa kipande kidogo hapo nisikilize basi.
Iwe ni kwenye mvua ama jua kali, kwenye milima, mabonde, majabali.
Uko sahihi.
Hiyo inakutosha hiyo?
Uko sahihi, uko sahihi. Uko vizuri. Sahihi, sahihi. Toa janja hapo na nikusikilize.
Yo, we ni mtamu wakikuona kitamani tasikia, tulikuvulia nguo na leo tunajutia, unaaga unaenda studio kumbe una mambo yako, unakutana chochoroni na wanawake mata.
Kuna studio mwanangu anayo, lakini nilikuwa kidogo na changamoto naye, lakini nitajaribu kuongea naye. Alafu nitawapeni mrejesho nini tuone itakuwaje.
Eh, brother. Sawa sawa. Tunakutegemea wewe brother. Nadhani katika hilo hautatuangusha.
Asiwezi kuangusha, ngoja tuombe Mungu atusaidie.
Basi fresh.
Sahihi.
Si ndo hayo.
Basi tuko pamoja sana ndugu.
Poa brother.
Haya.
Dada. Dada. Samahani, nakuomba mara moja. Samahani dada. Hivi Salma ni nani yako? Maana kuna mara kadhaa nakuona nao.
Salma mimi rafiki yangu, tena rafiki yangu wa kitambo sana.
Oh, ni rafiki yako eh? Sawa. Sasa kama rafiki yako naona sio mbaya tukishare idea. Kwa sababu kama ni rafiki yako kweli wa dhati, na mimi ni jambo lako lake na lake lako. Sio ndio iko hivyo eh? Salma siku kadhaa za nyuma mimi nilikutana naye. Katika kukutana naye nilimwelekeza hisia zangu juu ya upendo wangu kwake. Nikamwomba pia kama kutakuwa na uwezekano anitafutie siku ambayo anahisi kwake itakuwa na nafasi hata dakika kadhaa, kwa sababu ya mazungumzo tu juu ya kumuelewesha juu ya hisia zangu kwake. Ila aliondoka kunijibu chochote. Kwa imani yangu alinielewa, kwa sababu siwezi kumkatia tamaa mtu ninayempenda. Ila sasa tokea hapo hadi leo sijakutana nao tena. Nilikuwa nakuomba nenda kazungumze naye, muelekeze yule jamaa uliokutana naye kaniagiza, kaniuliza vipi juu ya ombi lake. Sawa, nampenda sana rafiki yako.
Je, kuhusu changamoto zake alikueleza?
Oh. Ah, kweli rafiki yake. Maana mpaka vitu vyake vya ndani unavijua vya ndipo kabisa. Wewe kweli ni rafiki wa kweli kwa Salma. Hapa sasa na amani ya kuongea kila jambo kwake.
Na ameshakuwa na mahusiano na watu wengi, inashindikana kwa sababu ya shangazi yake. Kuhusu hilo ameshakwambia? Maana shangazi yake ana mashambulizi ya uchawi.
Nashukuru kwa kulifahamu hilo pia. Sasa kuhusu changamoto zake, mimi nilikuwa nakuomba hizo niachie mimi na yeye. Tutapopata muda wa kukaa na kuzungumza, mimi naamini tu haya yote tutamaliza. Hakuna kitu chochote kile kitachoharibika. Rafiki wa mpenzi wangu, sawa?
Ila haina shida. Cha msingi tu naombea maisha mema.
Okay. Nashukuru sana kwa kunipatia muda wako kunisikiliza. Asante.
Ona dunia sio mbaya, walimwengu ndo wabaya. Hata nkisema niishi sijui nitaishi nao vipi.
Shemeji. Wewe shemeji. Wow.
Sio kila unachokiona kinapaswa kushikwa.
Wewe si shemeji yangu lakini.
Shemeji yako kwa nani?
Sikuwa naza rafiki yangu yule. Siku ile ni ulimuita yeye, mimi nikataka kuja ukanizuia. Leo tena umenisahau. Eh? Leo umenisahau tena shemeji yangu.
Katika hii dunia vinaishi viumbe vingi sana na viumbe vya tofauti sana.
Kweli wanawake warembo huwa mna shida sana. Sio kwamba labda nilitaka kukuwao kwamba nahisia na wewe au nakutaka, ila tu nilitaka kukuwao kwa sababu wewe ni shemeji yangu kwa rafiki yangu. Sasa leo tena dadangu, mimi sikuwa na nia mbaya, wala sio kwamba yani kama nilivyokuambia nakutaka. Mimi wewe ni shemeji yangu, nitakuheshimu kama shemeji yangu. Sasa unavyokuwa unaniambia maneno mabaya, wewe unaona labda mimi nakutaka shemeji yangu, au nataka nije nionekane mbaya kwa rafiki yangu kwamba nakutaka wewe.
Sha. Sha. Vipi mama?
Stop. Sitaki kusikia chochote kuhusu wewe wala familia yenu.
Unaweza ukanishika ukapata bahati, na pia unaweza ukanishika ukapata matatizo. Ila ni bora ukapata hiyo bahati, mimi nitapata amani. Lakini ukipata matatizo, unaniingiza mimi katika shida na nitaingia katika dhambi kubwa sana. Kuwa makini katika hii dunia. Sio kila kitu cha kushikwa shikwa. Mimi naondoka.
Asante. Lakini
Sawa, ila kuwa makini.
akaniumbua mchana mchana.
Kwa sababu gani?
Haupasi kujua hilo tu.
Unaniacha njia panda? Kuna nini kilichotokea kati yangu mimi na wewe? Sha. Sha. Au shangazi? Maana shangazi nayo ni changamoto. Mwenyezi Mungu nakuomba. Kama tatizo hili linatokana na shangazi mpaka kufikia hatua ya watu wote kutususa, nakuomba liishe ya Rabbi.
Sasa hivi sana nipigia nini?
Hii ni message senti. Kamwambia rafiki yako aache kutembea na mwanangu. Ukamwambia rafiki yako aache kutembea na mwanangu. Nisikilize kwa makini. Mwanangu achezewi na mtu yoyote. Mtu yoyote anayetembea naye, kinachomkuta asishangae. Umenisikia? Toka hapa.
Oh, Jefa, Jefa, Jefa. Vipi ndugu yangu, mbona wangu wangu kama hivi? Kuna shida gani? Kuna tatizo gani rafiki yangu?
Ona sasa huu ubishi wako. Nilikwambia achana na yule msichana, hukutaka kunielewa. Unaona sasa shangazi yake leo kanipiga makofi. Tena kanipiga makofi yenyewe ya kishiriki.
Ah. Jefa, hivyo inakuja akilini kweli? Yaani kosa nifanye mimi, uje kupigwa wewe. Hilo kweli nafikiri liko sawa? Na mimi nipo katika hiki kijiji, kwa nini asinifuate mimi mwenyewe mpaka akufuate wewe? Ah, Jefa, kama kuna kitu ulichomkosea bwana, hizo ni habari zenu nyinyi wenyewe. Mimi hata sihusiki rafiki yangu.
Ningekuwa nimemkosea mimi lazima angenifuata. Mimi ananiogopea nini mimi? Ah, ngoja, mimi ananiogopea nini mpaka asinifuate mimi? Eh bwana, kama umemkosea usinisingizie mimi ndugu yangu. Hizo habari zenu nyinyi wenyewe na mtazimaliza nyinyi wenyewe. Mimi sipo.
Ona sasa ubishi wako ulivyo. Tena alichosema, yale makofi ni kama message sent. Ina maana kaniambia nikufikishie wewe ujumbe. Achana na mtoto wake. Ukiendelea kuwa kumfuatafuata yule mtoto, kitachokukuta ni yani ni makubwa kuliko leo nikuta mimi.
Sikiliza Jefa, wewe labda umemkosea kivyako, sio kwa sababu yangu. Kama ningekuwa nimemkosea mimi angenifuata moja kwa moja. Mimi ananiogopa nini yule mama? Eh? Fikiria, kama kuna kitu umemkosea basi hiyo juu yako, sio mimi. Nisha kwa
Msiniogope. Kaka, anachokisema huyu ni kweli, yupo sahihi. Ni kweli amepigwa. Na kati amepigwa nimeona, japokuwa sikuwa katika hilo eneo.
kumbe unatokeaga hivi eh? Au na wewe ni wale wale?
Nakumbuka kwa nilikuambia kwamba muda na wakati ukifika utanijua mimi ni nani, na muda wenyewe ndio huo. Ila ninachowashauri, urafiki wenu haupasi kufa, na wewe hupaswi kumwacha yule binti, na urafiki wenu hauwezi kufa kwa sababu ya mambo madogo madogo kama haya. Mimi nipo nitawasaidia. Wewe punguza mdomo, huo mdomo wako ndio unakuponza. Unakumbuka nilikwambia kwamba sio kila mtu akupapatikiwa na sio kila mtu anapaswa kushikwashikwa. Umeona leo kilichokukuta? Halafu msiogope. Mwabuduni sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yupo atawasaidia. Na Mwenyezi Mungu humsaidia yule mpenda haki na yule mtenda mema. Ishini katika njia za Mwenyezi Mungu. Mkiyatenda yaliyo mema, hakuna kitu chochote kibaya kitakachowatetelesha.
Shikamoo shangazi.
Marahaba. Karibu. Au nikupe kigoda ukae hapo?
Hapa kunatosha. Shangazi, samahani lakini mimi nimekuja kwa uzuri tu, sijaja kwa ubaya. Lile kofi ulionipiga siku ile liliniuma sana, kwa sababu mambo yenu mimi ilikuwa yanihusu, na pia mnaniingiza kwenye mkumbo ambaye mimi haunihusu kabisa. Shangazi, naombeni mimi mnisamehe, naombeni pia mniache, yani msiniingize kwenye huo mkumbo. Nyie mambo yenu malizaneni wenyewe.
Sawa, mimi nimekusamehe, ila mwambie rafiki yako asifuatilie familia yangu. Endapo atafuatilia familia yangu, na wewe utahusika.
Sasa mimi nitahusikaje shangazi? Nitahusikaje mimi? Mambo yenu na mimi yanahusu nini? Ndio maana nimekuja kukuomba samahani ili mmalizane wenyewe, hata kama yule ni rafiki yangu mimi. Yule ni mgumu sana kuelewa. Nimeshamwambia zaidi na zaidi, lakini ameshindwa kunielewa. Bora nyinyi mmalizane wenyewe, mimi mambo yenu hapana. Shangazi, niko chini ya miguu yako. Kwa hilo naombeni tu mnisamehe.
Hapana, wewe upo katika mkumbo mmoja na yule rafiki yako, lazima utahusika tu. Unanielewa? Sipendi mtu yoyote afuatilie familia yangu. Inaniuma sana muoni mwangu. Kile nataka kulifanya mnaniharibia. Nakwambia toka hapa sasa hivi. Ondoka! Wewe kama toka. Toka!
Kisema niishi
Yaani sijui wakoje.
Dunia so mbaya,
Kile nitaka kulifanya wanakuja wananivurugia mbele. Kile nitaka kulifanya wanakuja wananivurugia mbele. Yaani sijui nifanyaje sijui. Eh? Yaani hata hapa kichwa changu ananiumiza sana. Mambo yangu hayaendi sawa.
niishi sijui nitaishi nao vipi,
Yaani siku nitaka kumkamata nitamfinyanga finyanga.
hata nkisema niishi sijui nitaishi nao vipi.
Ataniona kama yeye nani.
Kuna chuki binafsi, visa vya uchawi, haswa mapenzi. Lakini haya mapenzi yananiumiza mimi, yananiumiza. Piga ua, siwezi kukupoteza wangu kipenzi. Piga ua, siwezi kukupoteza wangu kipenzi. Wambie wajue kuwa nakupenda wewe.
Shangazi Mwajuma, si nimetoka kuongea na wewe nyumbani kwako. Mara hii umefikaje hapa?
Salma, nashukuru sana mpenzi wangu kwa kunikubalia ombi langu, kwani hakuna siku adimu kama siku ya leo. Na katika maisha yangu baada tu kukutana na wewe, sikuamini kabisa kama utakuja kunipa jibu la ndio, kwa vile tu jinsi ulivyonipokea. Nilikuwa na wasiwasi sana. Naomba nikuahidi, nitakupenda, nitakupenda mpaka tone la mwisho. Namaanisha mpaka pale Mwenyezi Mungu atavotuchukua. Ukianza wewe, nikianza mimi, au hata akituchukua wote. Na naomba ahadi yangu hii Mwenyezi Mungu aithibitishe, kwa sababu yeye ndo mwenza wa yote. Inawezekana mimi nikataka kufanya hivi, lakini yeye Mwenyezi Mungu pia akawa na mipango yake. Ila nilikuwa naomba kwako wewe iwe kama chaguo langu au mtu ambaye Mwenyezi Mungu kaniandalia hapa duniani. Nakupenda sana Salma.
Sawa, usijali. Maana hata mimi pia namshukuru Mungu kwa kunipa mwanaume jasiri na mwenye upendo wa dhati kwangu. Na nakuombea kwa Mwenyezi Mungu akuepushe na shiriki zote mbaya kutoka kwa shangazi yangu. Maana yeye ndo mume wangu mtarajiwa.
Amin. Nashukuru sana kwa dua yako. Allah atalifanya hilo, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema yeye ni wa kuombwa, na ukimuomba katuahidi tu atatupatia kile tunachokiomba. Kwa sababu kile tunachokiomba ni swala jema, basi Mwenyezi Mungu mimi naamini atalibariki. Salma, nakuomba nitunzie penzi langu,
Haya kuhusu.
Sasa na huyu unampiga amefanya kosa gani?
Au nao unataka?
Ah, mimi sitaki. Mambo yenu malizani wenyewe.
na pia niamini kwamba mimi nakupenda.
Sawa, usijali. Mungu atakulinda kwa kila kitu. Na naomba sana jambo letu liwe jepesi sana.
Ehe, mnafanya nini hapa?
Jefa, unapataje ujasiri wa kuniuliza mimi nini tena hapa wakati nikiwa na mpenzi wangu? Shida nini kwani?
Naza rafiki yangu. Wewe unaonekana akili zako hazifanyi kazi. Unaona kabisa shida zinatokea kwa sababu ya huyu binti, lakini bado namng'ang'ania.
Hivi Jefa, wewe ujasiri wa mimi kuniambia niachane na huyu binti unatoka wapi? Alafu iko vipi? Hiko unachokitaka wewe mimi siko sawa nacho, yani sikubaliani nacho. Mimi nahisi hata misemo pia upitii.
Kumbuka kuna msemo unasemwa hivi, mtoto akililia nyembe mwachie imkate. Basi wewe ifike kipindi mimi uniachie iko kiwembe kinikate.
Sasa nataka nianze kazi rasmi. Naomba wakuu munipe nguvu zenu, maanake watoto wadogo wananidharau sana, na hiki naenda kukifanya itakuwa fundisho kwa wote. Naomba nguvu zenu wakuu.
Nakwambia rafiki yangu, siku utakayekuja kusubutu kuniachanisha mimi na huyu binti, basi ujue siku hiyo ndo utakuwa maadui wakubwa sana mimi na wewe. Na mimi shiriki siogopi. Narudia tena kukwambia, mimi shiriki siogopi. Tuishi kwa kumtegemea Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndio mwenye mamlaka katika dunia hii. Sitaki nikusikie tena hilo neno unaloliongea.
Naza rafiki yangu, shida ninazozipitia ni kwa sababu yako wewe. Nashindwa kulala kwa raha kwa sababu yako wewe. Eh? Unajua kabisa ubinti familia yao ni hatari sana. Leo wakati natoka kwake, nimetoka kuongea na yule shangazi yake. Nafika njiani namkuta kijana akiwa anachapwa na yule yule shangazi yake. Hebu jiulize, kafikaje fikaje wakati mimi nilikuwa nyuma yake, ndio nakuja nimemwacha kikiwa nyumbani kwake.
Ongea umalize, sio unapiga piga tu makelele. Wewe unashindwa kulala kwa ajili yangu mimi ndo nabeba kitanda chako. Mimi natembea nafungua chumba chako. Alafu sikiliza, ukiamini sana shiriki itakuvamia na itakuvamia kweli. Mimi ndo nakwambia. Hebu tupende kujiamini na tumwachie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu yeye ndio mwenye mamlaka ya mambo yote.
Naza, wewe ni rafiki yangu sawa. Nakuonea huruma sana kwa sababu ninachoogopa sijui kitakachokutokea mbele.
Sasa kwenda kutumia nguvu zako, kutumia nguvu zako tulizokupatia. Nenda katumie nguvu, nenda katumie nguvu kama tulivyokuacha. Acha kutumia nguvu, acha kutumia nguvu kwa mtu ambaye hana hatia ya aina yoyote.
Sawa, nimewaelewa, na jukumu langu ni kutekeleza kile mlichoniagiza na sio kukaidi. Na waahidi nitatenda vizuri kile mlichoniagiza na nitazitumia vizuri nguvu zangu kwa kila atakaye kwenda kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu kama alivyoagiza.
Nenda kasafishe tukio linalotokea. Usiache
Sawa, umesema mtoto akililia wembe aachwe ajikate. Sawa, kwa sababu ni uamuzi wako wewe, si ndio eh? Aya, ngoja nikuache ukatwe. Ila sasa na mimi pia mnaniweka kwenye mkumbo, napata pia shida kwa sababu yako. Ila endelea, ila kuna siku utanikumbuka. Maneno yangu nayoyazungumza utayakumbuka. Sawa, endeleeni na mapenzi yenu.
We nini ushakuzoea mlopokaji tu wewe? Mimi sitishii na lolote lile. Sikiliza mpenzi wangu. Mimi najua hizi njia tunazopitia lazima atazipitia, kwa sababu ndio njia niliyoichagua. Hebu acha tu nipite. Hata wewe pia usikate tamaa juu ya hizi changamoto au mitihani tunakutana nao. Hapa ndo Mwenyezi Mungu anatupima. Je, sisi tunapendana kweli? Mimi nakuomba nipende sana, na mimi nakuahidi kukupenda.
Sawa.
Sawa? Dunia sio mbaya, walimwengu ndo wabaya. Dunia sio mbaya, walimwengu ndo wabaya.
Ile vipi sana yako inaendelea?
Da, sana mwanangu, mimi bado naendelea. Afadhali hata hivyo ulivyonikumbusha. Unaona? Hapo penyewe wewe mwenyewe kuna sehemu nataka nikupeleke. Kuna DJ mmoja hivi anaitwa Ansi Singeli. Yule jamaa anagusa sana. Kwa hiyo fanya mpango ujiandae nikupeleke Kikoti Music. Uende ukaachie kazi mwanangu. Au sio bwana?
Alafu kuna kitu nimekumbuka. Kuna binti unamfuatilia. Yule binti ni hatari sana. Hata kufaa.
Ah. Sikia nikwambie. Yule binti mimi najua kwamba shangazi yake ni hatari. Unaona? Lakini kila nikimweka mbali nashindikana. Kwa sababu yupo sana mbele ya mboni ya macho yangu.
Unaona? Na hata hapa ninavyokuambia, naongea na wewe, akili zangu bado ziko na yeye. Na mimi nahisi ule ukali wake yule shangazi yake, sababu tu anamchunga binti yake, hataki aende katika maadili tofauti na anayotaka yeye. Kwa mimi nilichokiona, nataka nifanye mpango hivi soon nipeleke barua. Sasa hivi ulivyoniambia imekuwa vizuri kwa sababu gani? Ningepeleka barua bila kujua ungenilaumu. Kwa hivyo nakushauri, jiandae tu kwa maandalizi ya kwenda kuoa.
Barua? Barua nyingi sana zimeenda pale na zimefeli. Sijajua kama wewe barua yako itakubaliwa.
Nikwambie kitu. Mimi nakuahidi barua itakwenda, itasomwa na majibu yatarudi mazuri. Yule binti mimi nitamuoa. Ili swala Mwenyezi Mungu kaidhinisha bwana, haliwezi kuwa na ugumu kiasi hiko. Swala tu nyinyi wenyewe wahusika kuwa tayari na kufuata zile taratibu zinazotakiwa. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hilo ondoa shaka rafiki yangu. Sawa?
Sawa, tumombe Mwenyezi Mungu atajalia.
Yeah. Au sio?
Kwa nini umefanya haraka hivi kwenda kumwambia shangazi?
Shangazi yako mimi sijamwambia kwa ubaya. Nilivyokutana naye nikaona kumpita tu, huenda inawezekana mimi ananifahamu. Ingekuwa sio vizuri.
Acha. Ukimshika huyu inaweza kuwa ni mtego huu. Je, maskari wakija kumkagua, inaonekana fingerprint yako utakuja kukamatwa wewe kwa ubishibishi wako. Wewe kila kitu ni mbishi tu, kila kitu ni mbishi tu.
Sasa hapo maswala uliniambia yanahusiana nini? Wewe unaacha tumsaidie yuko chini, unaona yuko chini kaumia, unaniambia uliniambia ndo nini sasa?
Hivi wewe akili funguka basi rafiki yangu. Mbona akili zako hazifanyi kazi wewe?
Changamoto ulizo nazo ni zangu, bila kujali ndugu zako watata.
Mama! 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 Ah!
Nini?
Mbona mama mchawi? Eh? Ananing'iniza juu.
Mbona balaa hili?
Salma, nimekuja, kuna kitu naomba unisaidie.
Shida? Ni shida gani ambayo mimi naweza kusaidia?
Kuna kibuyu naomba ukanichukulie kwa shangazi yako.
Kibuyu? Mbona pale nyumbani sijai kuona kibuyu wala kitu chochote kinachohusiana na masuala ya uganga?
Kweli unachokiongea hujawahi kukiona na hutakuja kukiona mpaka utakapokabidhiwa. Ila mle ndani kwenu kuna vitu vingi sana vya shiriki ambavyo wewe huwezi kuviona. Lakini mimi nitakufanya uone kibuyu tu na sio vitu vingine. Na shangazi yako hata akienda kuangalia kibuyu chake atakikuta pale pale na hatagundua kama kimebadilishwa.
Sawa. Nikisha kipata hicho kibuyu na kupataje?
Kuhusu kuonana usipate shida.
Kwa nakutafuta, ulikuwa ulijifanya mjanja, lakini sasa nimeshakupata. Sikiza nikwambie, yule binti mume wake bado hajatafutiwa. Kuna mtu maalum atakayekubalika kwenye mikoba yetu, atamua binti yangu, lakini sio wewe. Sasa ujio wangu niliokuja hapa, nimekuja kukumaliza
Ukishatoka na kufika sehemu ambayo unaona panapaswa wewe kuniita, nyoosha kidole kimoja juu, mimi nitatokea.
Sawa, nimekuelewa.
wewe. Hizo mbio zako zote unaenda kwa Naza. Sasa ukaenda kwa Naza, usiende kumshauri aende kwa mganga, ukamshauri aende hospitali. Na ukimshauri akaenda kwa mganga, kitachokukuta.
Changamoto ulizo nazo ni zangu, bila kujali ndugu zako watata.
Kwa sasa unaendeleaje?
Nasikia hali ya baridi sana. Hii hali imenianzia usiku. Baada tu ya kuamka nimejikuta nasikia baridi kali na mapigo ya moyo yanapiga kwa kasi sana. Hiyo ndio shida niliyokuwa nayo.
Nilishawahi kukwambia achana na Salma. Unaona sasa haya yanakutokea. Ona sasa unaumwa, hali yako sio nzuri kwa sababu ya ubishi wako.
Malazi, kumbuka, ni ibada. Yanatukimbizia kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Kwani usifikirie kila anaumwa amerogwa. Ondoa fikra hizo.
Adija. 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 Adija.
Abe,
Nimekuita hapa, kuna kitu nataka unisaidie.
kitu gani? Na wewe ni nani? Mbona umeniita kama unanifahamu na mimi sikufahamu? Leo ndo siku yangu ya kwanza kukuona.
Ni kweli najua unifahamu na hujawahi kuniona, na leo ndio mara yako ya kwanza kuniona, lakini nakupa hii dawa. Kuna mtu naomba umpelekee, yupo kwenye matatizo makubwa sana.
Nani huyo?
Mimi namwamini sana Mungu. Na Salma kumwacha hilo haliwezekani.
Endelea na ubishi wako huu. Aya, kama ni ibada basi endelea kuwa na ibada yako. Wengine sisi tumepigwa password ya kukusaidia.
Na nikakukataza kunisaidia.
Wewe elewa tu hivyo kwamba nimekwambia nimepigwa password ya kukusaidia.
Jefa, nashukuru kuja kuniangalia. Nilikuwa nakuomba niache nipumzike. Ila ondoa hofu, nitaendelea vizuri tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nahitaji kulala.
Sawa, lakini kuwa makini.
Anaumwa sana, na kila kadri sekunde inavyozidi kwenda hali yake inazidi kuwa mbaya. Chukua hii dawa. Matumizi yake endakuwa atumie mara 3 kwa siku. Ataiponda ponda, uweke maji kidogo kwenye kikombe cha chai, asubuhi, mchana na jioni. Baada ya siku 3 atakuwa sawa. Hakikisha unatekeleza kazi niliyokuagiza na unaifanya kama ipasavyo. Nadhani umenielewa. Chukua dawa, usiogope. Shika.
Sawa, ngoja nimwashie.
Eti sikia kama uchawi oa, kumbuka kuna Mungu, yeye ndo kila kitu. Kama kulogwa oa, imani yangu kwa Mungu.
Habari.
Safi, vipi hali?
Safi, pole kwa homa.
Asante sana. Vipi hali?
Nzuri. Kuna mdada nimekutana naye kanipa hii dawa nikufikishie. Kwa kuwa hali yako nilivyoiona itakusaidia.
Ni mdada gani?
Hata mimi simjui, maana leo ndo mara yangu ya kwanza kumuona.
Familia yao ni hatari sana. Leo wakati natoka kwake, nimetoka kuongea na yule shangazi yake. Nafika njiani namkuta kijana akiwa anachapwa na yule yule shangazi yake. Hebu jiulize kafikaje fikaje wakati mimi nilikuwa nyuma yake ndio nakuja nimemwacha kikiwa nyumbani kwake.
Ongea umalize, sio unapiga piga tu makelele. Wewe unashindwa kulala kwa ajili yangu mimi ndio nabeba kitanda chako. Mimi natembea nafungua chumba chako. Alafu sikiliza, ukiamini sana shiriki itakuvamia na itakuvamia kweli. Mimi ndo nakwambia. Hebu tupende kujiamini na tumwachie Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndio mwenye mamlaka ya mambo yote.
Naza, wewe ni rafiki yangu sawa. Nakuonea huruma sana kwa sababu ninachoogopa sijui kitakachokutokea mbele.
Sasa kwenda kutumia nguvu zako tulizokupatia. Nenda katumie nguvu kama tulivyokuagiza. Acha kutumia nguvu kwa mtu ambaye hana hatia ya aina yoyote.
Sawa, nimewaelewa. Na jukumu langu ni kutekeleza kile mlichoniagiza na sio kukaidi. Na waahidi nitatenda vizuri kile mlichoniagiza na nitazitumia vizuri nguvu zangu kwa kila atakaye kwenda kinyume na maagizo ya Mwenyezi Mungu kama alivyoagiza.
Sawa, umesema mtoto akililia wembe aachwe ajikate. Sawa, kwa sababu ni uamuzi wako wewe, si ndio eh? Aya, ngoja nikuache ukatwe. Ila sasa na mimi pia mnaniweka kwenye mkumbo, napata pia shida kwa sababu yako. Ila endelea, ila kuna siku utanikumbuka. Maneno yangu nayoyazungumza utayakumbuka. Sawa, endeleeni na mapenzi yenu.
We nini ushakuzoea mlopokaji tu wewe? Mimi sitishii na lolote lile.
Sikiliza mpenzi wangu. Mimi najua hizi njia tunazopitia lazima nitazipitia, kwa sababu ndio njia niliyoichagua. Hebu acha tu nipite. Hata wewe pia usikate tamaa juu ya hizi changamoto au mitihani tunakutana nao. Hapa ndo Mwenyezi Mungu anatupima. Je, sisi tunapendana kweli? Mimi nakuomba nipende sana, na mimi nakuahidi kukupenda.
Sawa.
Sawa.
Dunia sio mbaya, walimwengu ndo wabaya. Dunia sio mbaya, walimwengu ndo wabaya.
Sanaa mwanangu, mimi bado naendelea. Afadhali hata hivyo ulivyonikumbusha. Unaona? Hapo penyewe wewe mwenyewe kuna sehemu nataka nikupeleke. Kuna DJ mmoja hivi anaitwa Ansi Singeli. Yule jamaa anagusa sana. Kwa hiyo fanya mpango ujiandae nikupeleke Kikoti Music. Uende ukaachie kazi mwanangu. Au sio bwana?
Alafu kuna kitu nimekumbuka. Kuna binti unamfuatilia. Yule binti ni hatari sana. Hatokufaa.
Sikia nikwambie. Yule binti mimi najua kwamba shangazi yake ni hatari. Unaona? Lakini kila nikimweka mbali nashindikana. Kwa sababu yupo sana mbele ya mboni ya macho yangu. Unaona? Na hata hapa ninavyokuambia, naongea na wewe, akili zangu bado ziko na yeye. Na mimi nahisi ule ukali wake yule shangazi yake, sababu tu anamchunga binti yake, hataki aende katika maadili tofauti na anayotaka yeye. Kwa mimi nilichokiona, nataka nifanye mpango hivi soon nipeleke barua. Sasa hivi ulivyoniambia imekuwa vizuri kwa sababu gani? Ningepeleka barua bila kujua ungenilaumu. Kwa hivyo nakushauri, jiandae tu kwa maandalizi ya kwenda kuoa.
Barua? Barua nyingi sana zimeenda pale na zimefeli. Sijajua kama wewe barua yako itakubaliwa.
Nikwambie kitu. Mimi nakuahidi barua itakwenda, itasomwa na majibu yatarudi mazuri. Yule binti mimi nitamuoa. Ili swala Mwenyezi Mungu kaidhinisha bwana, haliwezi kuwa na ugumu kiasi hiko. Swala tu nyinyi wenyewe wahusika kuwa tayari na kufuata zile taratibu zinazotakiwa. Mimi naamini kila kitu kitakuwa sawa. Kwa hilo ondoa shaka rafiki yangu. Sawa?
Sawa.
Yeah.
Tumombe Mwenyezi Mungu atajalia.
Pamoja.
Kwa nini umefanya haraka hivi kwenda kumwambia shangazi?
Shangazi yako mimi sijamwambia kwa ubaya. Nilivyokutana naye nikaona kumpita tu huenda inawezekana mimi ananifahamu, ingekuwa sio vizuri.
Acha! Ukimshika huyu inaweza kuwa ni mtego huu. Je, maskari wakija kumkagua, inaonekana fingerprint yako utakuja kukamatwa wewe kwa ubishibishi wako. Wewe kila kitu ni mbishi tu, kila kitu ni mbishi tu.
Sasa hapa masuala uliniambia yanahusiana nini? Wewe unaacha tumsaidie yuko chini, unaona yuko chini kaumia, unaniambia uliniambia ndo nini sasa?
Hivi wewe akili funguka basi rafiki yangu. Mbona akili zako hazifanyi kazi wewe?
Changamoto ulizo nazo ni zangu, bila kujali ndugu zako watata.
Mama! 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 Ah!
Nini?
Mbona mama mchawi? Eh? Ananing'iniza juu.
Mbona balaa hili?
Salma, nimekuja, kuna kitu naomba unisaidie.
Shida? Ni shida gani ambayo mimi naweza kusaidia?
Kuna kibuyu naomba ukanichukulie kwa shangazi yako.
Kibuyu? Mbona pale nyumbani sijai kuona kibuyu wala kitu chochote kinachohusiana na masuala ya uganga?
Kweli unachokiongea hujawahi kukiona na hutakuja kukiona mpaka utakapokabidhiwa. Ila mle ndani kwenu kuna vitu vingi sana vya shiriki ambavyo huwezi kuviona. Lakini mimi nitakufanya uone kibuyu tu na sio vitu vingine. Na shangazi yako hata akienda kuangalia kibuyu chake atakikuta pale pale na hatagundua kama kimebadilishwa.
Sawa. Nikisha kipata hicho kibuyu na kupataje?
Kuhusu kuonana usipate shida.
Nilikuwa nakutafuta, ulikuwa ulijifanya mjanja, lakini sasa nimeshakupata. Sikiza nikwambie, yule binti mume wake bado hajatafutiwa. Kuna mtu maalum atakayekubalika kwenye mikoba yetu, atamua binti yangu, lakini sio wewe. Sasa ujio wangu nilikuja hapa, nimekuja kukumaliza
Ukishatoka na kufika sehemu ambayo unaona panapaswa wewe kuniita, nyoosha kidole kimoja juu, mimi nitatokea.
Sawa, nimekuelewa.
wewe. Hizo mbio zako zote unaenda kwa Naza. Sasa ukaenda kwa Naza, usiende kumshauri aende kwa mganga, ukamshauri aende hospitali. Na ukimshauri akaenda kwa mganga, kitachokukuta.
Changamoto ulizo nazo ni zangu, bila kujali ndugu zako watata.
Kwa sasa unaendeleaje?
Nasikia hali ya baridi sana. Hii hali imenianzia usiku. Baada tu ya kuamka nimejikuta nasikia baridi kali na mapigo ya moyo yanapiga kwa kasi sana. Hiyo ndio shida niliyokuwa nayo.
Nilishawahi kukwambia achana na Salma. Unaona sasa haya yanakutokea. Ona sasa unaumwa, hali yako sio nzuri kwa sababu ya ubishi wako.
Malazi, kumbuka, ni ibada, yanatukimbizia kumkumbuka Mwenyezi Mungu na kuwa karibu na Mwenyezi Mungu. Kwani usifikirie kila anaumwa amerogwa. Ondoa fikra hizo.
Adija. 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 Adija.
Abe,
Nimekuita hapa kuna kitu nataka unisaidie.
kitu gani? Na wewe ni nani?
Mbona umeniita kama unanifahamu na mimi sikufahamu? Leo ndo siku yangu ya kwanza kukuona.
Ni kweli najua unifahamu na hujawahi kuniona, na leo ndio mara yako ya kwanza kuniona, lakini nakupa hii dawa. Kuna mtu naomba umpelekee, yupo kwenye matatizo makubwa sana,
Nani huyo?
Mimi namwamini sana Mungu. Na Saluma kumwacha hilo haliwezekani.
Endelea na ubishi wako huo. Aya, kama ni ibada basi endelea kuwa na ibada yako. Wengine sisi tumepigwa password ya kukusaidia.
Na nikakukataza kunisaidia.
Wewe elewa tu hivyo kwamba nimekwambia nimepigwa password ya kukusaidia.
Jefa, nashukuru kuja kuniangalia. Nilikuwa nakuomba niache nipumzike. Ila ondoa hofu, nitaendelea vizuri tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Nahitaji kulala.
Sawa, lakini kuwa makini.
anaumwa sana, na kila kadri sekunde inavyozidi kwenda hali yake inazidi kuwa mbaya. Chukua hii dawa, matumizi yake endakiwa atumie mara 3 kwa siku. Ataiponda ponda, uweke maji kidogo kwenye kikombe cha chai, asubuhi, mchana na jioni. Baada ya siku 3 atakuwa sawa. Hakikisha unatekeleza kazi niliyokuagiza na unaifanya kama ipasavyo. Nadhani umenielewa. Chukua dawa, usiogope. Shika.
Sawa, ngoja nimwashie.
Eti sikia kama uchawi oa, kumbuka kuna Mungu, yeye ndo kila kitu. Kama kulogwa oa, imani yangu kwa Mungu.
Habari.
Safi, vipi hali?
Safi, pole kwa homa.
Asante sana. Vipi hali?
Nzuri. Kuna mdada nimekutana naye. Kanipa hii dawa nikufikishie. Kwa kuwa hali yako nilivyoiona itakusaidia.
Ni mdada gani?
Hata mimi simjui, maana leo ndo mara yangu ya kwanza kumuona.
Mjomba. Mjomba. Habari za miaka mingi. Na hapo mpajojejuaje?
Nimepajua kutokana na matatizo yako, na wewe umekuwa mvivu wa kurudi nyumbani, na huu ni mji wa watu.
Basi sawa mjomba. Umechoka sana baada ya kutembea safari ndefu sana mjomba wangu. Nilikuwa nakuomba twende ndani mara moja ukapumzike.
Sihitaji kuingia ndani. Kwanza kaa chini, acha kitendo unachokifanya. Tayari nishakujua.
Nipe fimbo hiyo.
Mjomba, umempeleka wapi?
Usitake kuyajua. Kinachofuata ni masuala ya ndoa.
Sheikh Jafari, hivi kweli inawezekana mtu akaoa kama hivi nilivyo? Maana nimevutwa vutwa tu ujue mpaka nafika hapa na mjomba.
Sikiliza nikwambie wewe. Dini haiangalii mavazi. Sawa? Wala ili mradi tumevaa nguo imepita magoti. Umenielewa? Na kinachomata ni mahari. Acha kuweka uzito wewe. Twende tukapitishe ndoa tuondoke zetu. Mbona unataka kuweka mambo yawe mazito wewe?
Bwana Jafari,
Vipi tena?
hapa nilikuja na mjomba.
Ndio.
Mdole ndoa tunaanza kufunga tu. Sijamuona kuanzia mdole, nikajua labda atakuwa yuko pembeni. Lakini sasa nimeingia huko ndani, yule binti kamuulizia shangazi yake. Ndio nilikuwa na shida na yule mjomba kwa sababu yeye ndo anajua shangazi yake yuko wapi. Hivi umenionea hapa?
Sikiliza, mimi mwenyewe kuna muda nimemuona wakati tunakuja hapa kufunga ndoa. Ila ghafla naye kapotea mazingira kutatanisha. Sijajua kaelekea wapi.
Sasa subirie kidogo shehe wangu. Namwangalia huko nyuma.
Uwahi basi tumchukue mwali, sawa?
Sawa sawa.
Usiogope. Najua kuwa unamtafuta mjomba wako, lakini usijisumbue.
Wewe nisijisumbue, mjomba kamiayusha shangazi. Mwenyewe binti yake pale anamuulizia.
Najua kila kitu, lakini mjomba wako nilimwomba msaada mmoja tu kunisaidia swala la ndoa. Kwa kuwa swala la ndoa limepita salama, hilo halina shida. Mjomba wako amerudi, kuna wagonjwa wameenda kuwatibia. Kuhusu swala la shangazi niachie mimi. Simama. Acha hicho unachokifanya.
Siwezi kuacha kwa sababu mila zetu, nikiacha nitakufa.
Najua na ninajua kila kitu, lakini mimi ninao uwezo wa kukufuta kila kitu. Nafuta chale zote katika mwili wako na hakuna mtu yoyote mbaya ambaye anaweza kukugusa. Fumba macho. Uko huru. Ila usirudie. Kwa maana ukirudia tena kufanya mambo yako ya kishirikina, Unaweza ukafa kabisa au maisha yako yakawa magumu sana.
Sawa, nimekusikia. Sitarudia tena.
Shangazi, samani, ndoa tayari ishapita. Nilikuwa nakuomba twende ukamwone binti yako.
Sawa, twende baba. Mwanangu huyu nakukabidhi. Kaishi naye vizuri na ukamtunze.
Sawa shangazi, nimekuelewa. Ila tunaomba utusamehe pale tulipokosa. Na tunashukuru sana kwa ushirikiano wako shangazi.
Sawa, mimi nimekusamehe. Munisamehe na mimi pia. Na pale nilichokosea, naomba munisamehe.
Sawa, tumekusamehe. Mashabiki, yaani nisiwe mchoyo wa fadhila. Support zenu naziona. Maana tokea tumefanya ile chat, tumefanya Penzi la Baba tulikuwa tujamaliza. Ila tumekuja kuifanya hii Mapenzi ya Kichawi, miona wenyewe. Tokea nilivyoanza mpaka tulipofikia, kazi nzuri. Na mimi pia nimeona support yenu tokea episode ya kwanza napandisha hadi episode hii ya mwisho tunakuja kuimalizia leo. Lakini sio hayo tu, kama mlivyoona kuna trailer hapo, unaona, ya kazi mpya ambayo hivi sasa tunavyozungumza ndo tulikuwa location. Yaani hii ninachokielezea hapa, hii interview ninayoelezea hapa nikiwa niko location kuiandaa hiyo kazi. Kwa hiyo naomba mtu support, ila sasa hivi nimewaaminisha na nawaaminisheni kwamba hivi kazi zote zinazopanda sasa hivi zitakuwa zimefika final. Tutajitahidi. Na kingine, comment zenu tunaziona, mnatuambia tupandishe kazi kwa wakati, woga tunacheleweshaga kupandisha kazi. Lakini na hilo pia tushalifanyia kazi na naamini liko poa katika safu yangu yote ya uongozi. Tunawapenda sana mashabiki. Usisahau kushare, kulike na kucomment. Asanteni.